Tina! Tina!
Naam, nini kinaendelea?
Hiki nini? Kwa nini vyombo havijaoshwa?
Oh, nilikuwa nimechoka jana baada ya kazi, sikuweza kuviosha.
Ulichoka? Unafikiri hiyo ni dharura?
Ian, unajua nimefanya kazi masaa 10 jana. Ona, nitavikosha, samahani.
Vyovyote vile, nina njaa, umepika nini?
Oh, nitakuandalia.
Subiri, hujapika chochote? Nini? Hupiki, huoshi vyombo. Sasa unafanya nini hapa?
Nilikuwa kazini, sikupata muda wa kutosha.
Ndiyo, naweza kusema hem, jiangalie.
Nini? Unamaanisha nini?
Unajua, mwanzo wa mahusiano yetu ulikuwa na muonekano mzuri sana. Sasa unaonekana umejikatia tamaa wewe mwenyewe.
Unawezaje kusema kitu kama hicho?
Nini? Hutaki mimi niwe mkweli kwako?
Nataka, lakini hutakiwi kumaanisha kiasi hicho. Namaanisha tumeoana, si ndio?
Ndiyo, tumeoana. Unajua, inawezekana hapo ndipo nilipokosea. Pengine nilitakiwa kumuoa msichana tofauti na wewe. Oh, kikubwa ndo maisha yetu. Ndiyo dada, nini shida? Sawa sawa, nipe kama dakika 15 hivi. Sawa? Kuna kitu kinaendelea kwa dada yangu. Nitarudi. Lakini tafadhali unaweza kuosha vyombo? Na unajua unatakiwa ukithamini ulichonacho kabla hakijatoweka. Hey dada, kila kitu kipo sawa?
Hapana, nashukuru upo hapa.
Nini kinaendelea? Niambie.
Ni Steve. Amenizungumzia vibaya leo. Amenifanya nijione sina thamani kabisa.
Sikia, wewe una thamani. Amekufanyia nini?
Kila kitu kilikuwa sawa mwanzoni. Lakini unaona, wiki iliyopita nilipata shifti ndefu kazini. Na nilipofika nyumbani, Steve alinifokea kwa sababu sijaosha vyombo. Pia siku chache baadaye, nilikuwa nimechoka, sikuweza kupika chochote. Na Steve alinifokea tena na aliniambia kwamba sijawahi kufanya kitu chochote kizuri. Kisha leo asubuhi, kipindi ninajiandaa kuondoka nyumbani, Steve aliniambia nimejiondoa mwenyewe na kwamba sivutii tena. Lakini cha kusikitisha zaidi, alisema
Sikia, sikia, ni sawa. Unaweza kuniambia nini alichokwambia?
alitakiwa muoe msichana tofauti. Kwa hiyo unaona, hicho ndio kilichotokea. Baada ya hapo mimi nikaondoka.
Pole sana Ashley. Hakuna mtu anayepaswa kupitia katika hali kama hiyo. Alitakiwa ajivunie alichonacho kabla hakija toweka.
Upo sawa?
Ndiyo, nimegundua kuwa hata mimi inawezekana sikuwa mwanaume bora.
Unamaanisha nini?
Ona, kuna kitu inabidi nikakiweke sawa. Nitarudi mapema iwezekanavyo, sawa? Tina? Tina, unafanya nini?
Naondoka. Siwezi tena kuvumilia haya.
Hapana, hapana. Tafadhali usiondoke. Nimegundua leo kuwa sikuwa mwanaume ambaye natakiwa niwe. Naomba radhi kwa kile nilichosema dhidi yako. Wewe ni chaguo bora kuliko niliyowahi kufanya.
Kweli una maana hiyo?
Hakika namaanisha. Na natarajia utanisamehe.
Sawa. Kwa nini tusianze na kuosha vyombo? Pengine baadaye naweza kufikiria.